Ya Marekani ya kutengeneza na kusambaza vinywaji maarufu vya Coca-Cola imetishia kusitisha udhamini wa mradi maalum wa shilingi bilioni 23 pesa za Kenya iwapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 utapitishwa kama ulivyo. Aidha, wadau kwenye sekta ya mazingira na mawasiliano vilevile wameonya kwamba itakuwa vigumu sana kuendeleza majukumu yao nchini kutokana na ongezeko la ushuru wa huduma za mawasiliano hasa dijitali. Taarifa hiyo tutairusha hewani hivi punde tu. Naarifu ya taarifa hiyo iko tayari. Msikilize.
So when you look at the negative externalities, it's already a mechanism that is tested and works. So the eco levy, and I'm not over-canvassing it, it then becomes a double charge on already what's happening. And I agree with you 100% that that would increase the cost of business and at one point make then industry products unaffordable. And then the circle continues. On mango,
This levy will increase the cost of doing business. We are seeing the cost of packaging for CSDs or carbonated soft drinks to the tune of 80%. And for the water, the Keringet that is in front of me here, the cost will increase by 53%.